Tuendelee kupata salamu. Sheikh Hariri Mbwana Mbauro, mudiri Mahadi Shamsi Dhuha, toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah al-Fatih lima ughliq al-khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Watukufu wa Islam, Mufti wa Tanzania amenituma nitoe salamu. Kwanza natoa salamu zangu mimi mwenyewe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Halafu natoa salamu za watu wa Mwahako Tanga. Mufti alitakiwa na watu wa Mwahako Tanga akatie baraka katika mji ule wa Tanga, au akatie baraka katika mji wa Mwahako Tanga. Mufti akalipokea hilo bila kubabaika, na akafanya bidii kubwa ya kutaka kuja kule Mwahako, lakini kutokana na kazi zilivyomtinga akatutumia ujumbe. Ule ujumbe ulipokuja, furaha yake tuliona kama amekuja mwenyewe mufti. Tukaupokea vizuri, tukawa nao mwanzo mpaka mwisho, ukatupa waliotumwa na mufti, tukayapokea. Sasa nilipoletewa barua ya BAKWATA Kinondoni, wazee, kina baba, kina mama, vijana wakaiona barua ile, wakanituma kwamba nenda Kinondoni, nenda kamuone mufti, kampe salamu zetu mufti, kama si jambo lililotupita Jumamosi, manake Jumamosi mpaka Jumamosi leo hii, kama si jambo hilo lililotupita Jumamosi, mufti angetupokea gari tatu watu wa Mwahako. Lakini kwa bahati tumechoka, tumepoteza pesa nyingi zimekwisha. Muombe mufti atuwie radhi, pelekea salamu zetu mufti, atuwie radhi insha Allah mwakani akituletea barua yake, kwa sababu kumbukumbu tushaipata tunayo, basi insha Allah tutakuwa naye pamoja. Mheshimiwa Mufti, watu wa Mwahako wanakusalimu, wanakupongeza, wanakuombea Mwenyezi Mungu akufanikishe katika kazi zako. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Mufti baada ya kumjua sana Ibn Rasalan, wakati aliposema wa kullu man bighairi ilmi ya'mal a'maluhu mardudatun la tukbal, yoyote ambaye anafanya amali pasi na ujuzi, amali ile yarudishwa, ikubaliwe. Mheshimiwa Mufti baada ya kumwelewa Ibn Rasalani kwa ubeti huu, basi amejikusudia maksudi kwamba aitumikie elimu hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mheshimiwa Mufti, pongezi. Mheshimiwa Mufti, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Assalamu alaikum warahmatullah wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.